Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Simiyu limetangaza kuanza operesheni ya kuvifunga visima hatarishi vya maji visivyokuwa na uangalizi ili kudhibiti vifo vya watu vinavyotokana na kuzama majini. Mwandishi wetu aliyepo Bariadi mkoani Simiyu ana taarifa zaidi.
Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa huo Faustin Mtitu amesema kutokana na wingi wa vifo vya aina hiyo wanalazimika kusimamia na kuyafunga maeneo ambayo ni hatarishi.
Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2023 tulipokea taarifa za matukio 9. Matukio ya moto yalikuwa matatu na matukio ya maokozi 6. Matukio haya kwa ujumla yamesababisha vifo vya watu wanne, wanaume wakiwa watatu na mwanamke mmoja, na majeruhi wanne, wanaume watatu na mwanamke mmoja. Kati ya matukio 6 ya maokozi yaliyoripotiwa, matukio manne yalihusisha maokozi kwenye visima, mashimo na madimbwi yaliyojaa maji, ambayo yamesababisha vifo vya watu wanne, na matukio mawili yalikuwa matukio ya maokozi kwenye ajali za barabarani. Kwa kuwa matukio mengi yaliyosababisha vifo yanatokana na ajali zinazotokea kwenye visima, mashimo, madimbwi, mabwawa na mito ya msimu, natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kuchukua tahadhari zinazotakiwa kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuhakikisha visima vyote vinakuwa na mifuniko na vifunikwe wakati wote ambapo havitumiki. Mbili, kuhakikisha mashimo ya vyoo ambayo ujenzi wake haujakamilika yanawekewa uzio. Tatu, wazazi wasiwaruhusu watoto wao kucheza kwenye maeneo hatarishi. Na nne, madimbwi na mashimo ambayo hayatumiki yafukiwe.
Sababu zinazopelekea ukubwa wa matukio haya ni mahitaji ya maji ambayo wananchi wanayo kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya kunyweshea mifugo.
Matukio ya maokozi yanayotokana na ajali za watu kutumbukia kwenye visima, mashimo, madimbwi, mabwawa, kusombwa na mito ya msimu, ile mito ambayo inatokea kwenye kipindi cha mvua katika mkoa wetu, yanachukua sehemu kubwa ya matukio yote ambayo tunayapokea sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na sababu inayopelekea ukubwa wa tukio hili kubwa ni mahitaji ya maji ambayo wananchi wetu wanayo kwenye mkoa wetu kwa ajili ya matumizi yao ya kawaida, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya kunyeshea mifugo. Sasa kutokana na hali ya upatikanaji wa maji mkoani kwetu kuwa sio ya uhakika sana, kwa hiyo watu wengi wamekuwa na tabia ya kuchimba visima, wamekuwa na tabia ya kuchimba mashimo, wamekuwa na tabia ya kutengeneza madimbwi na mabwawa ili waweze kukusanya maji wakati wa msimu wa mvua kwa ajili ya matumizi yao hayo ambayo nimeyasema. Sasa kwa kuwa mashimo haya, visima hivi na madimbwi ni mengi, uangalizi au usimamizi wa karibu wa haya mashimo umekuwa sio wa kuridhisha, jambo ambalo linapelekea kutokea kwa ajali nyingi hizi ambazo zinagharimu maisha ya watu wetu.
Ili kukabiliana na changamoto, jeshi hilo linaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha wanauelewa mpana wa hatari inayoambatana na visima ama madimbwi ambayo wameyachimba kwenye maeneo yao.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya jitihada mbalimbali, lakini jitihada kubwa ni kutoa elimu, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wanauelewa mpana wa hatari inayoambatana na visima au madimbwi au mashimo ambayo wameyachimba kwenye maeneo yao. Na tunatoa elimu kupitia njia mbalimbali. Tunatoa elimu kwenye mikusanyiko ya watu, tunatoa elimu mashuleni, tunatoa elimu kupitia vyombo vya habari, na tunajipanga kufanya mikutano ya hadhara Yaani ya sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na wananchi wa maeneo karibia yote ya mkoa wa Simiyu, hasa hasa eneo la Itilima. Wilaya ya Itilima kuna matukio mengi sana, lakini bahati mbaya matukio yao mengi hawayatolei taarifa kwetu. Kwa hiyo yanatokea mengi Itilima, lakini tunaopata taarifa ni chache. Lakini unapoona hata katikati ya mji hapa matukio yanatokea ya mtindo huu, tunatambua kwamba changamoto hii ni kubwa, kwa tutaendelea kutoa elimu. Lakini baada ya elimu tutaanza kuchukua hatua. Kwa maana kwamba hatuwezi kuendelea kuona watu wetu wanapoteza maisha kwa kisingizio au kwa sababu mashimo haya yapo ili watu wapate maji. Kwa yule ambaye atakuwa ameshindwa kudhibiti eneo lake hilo ambalo anapata maji lisilete ajali na kusababisha vifo, watalazimika kuyafunga kwa lazima, na tutasimamia zoezi hilo.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.